Na ukarabati wa vichwa vya MGR tayari unaendelea katika karakana yetu ya Pugu jijini Dar es Salaam. Hivi tunavyozungumza na majaribio tayari yamekwisha kufanyika. Kwa nini tumeamua sasa kuunda wenyewe vichwa vya MGR na kukarabati? Wakati wa utekelezaji wa mkataba na mzabuni inaitwa kampuni ya SMH Rail ya nchini Malaysia, kulitokea ucheleweshwaji wa uletaji wa vipuri na vichwa hapa nchini, na hii ilisababishwa na vita ya Ukraine. Basi shirika likaona tutachelewa, tutasubiri mpaka lini? Ndio ikachukua uamuzi wa kuagiza vichwa viwili ambavyo viko tayari. Vichwa hivyo tayari vimekuja na vishaendelea kufanya kazi. Vichwa hivyo ni kati ya vichwa nane. Baada ya vichwa hivyo nane kuwasili, tukasema sasa tuagize vipuri kwa ajili ya kuunda vichwa hivyo sita. Kwa hiyo tunavyoendelea sasa hivi tunaunda wenyewe vichwa sita.
Faida zake ni zipi ukilinganisha na ambavyo awali mlikuwa mnaagiza kutoka nje?
Tunaenda kuokoa mamilioni ya dola ama mabilioni ya shilingi za Kitanzania kwa kuanza kufanya kazi ya kuunda vichwa hapa nchini. Lakini faida nyingine kubwa ni uhamishaji wa teknolojia, kwamba sasa vijana wetu wanaenda kuunda kitu ambacho hatukuwahi kuunda, na ninavyozungumza hivi zaidi ya vijana 30 wa Kitanzania ambao tulikuwa nao hawakuwa wameajiriwa, tayari wameajiriwa katika mradi huu.
Miongoni mwa faida ambazo umezizungumzia ni pamoja na kuokoa hicho kiwango cha fedha. Ni kiasi gani ukilinganisha na mlivyokuwa mkiagiza?
Kwa sasa hivi siwezi kusema ni kiasi gani kwa takwimu, ila ni kwamba katika hali ya kawaida kuagiza kitu nje huwa kinagharimu sana, lakini unapofanya ndani kuna gharama inayookoa. Lakini pia kuna swala lingine, ni swala la muda. Badala ya kutumia labda miezi 3 ama 4 kuagiza kile kichwa kuja hapa, lakini ndani ya miezi 6 mnakuwa tayari mmeunda kichwa chenu. Na tuna plani kuunda vichwa angalau 60 kwa mwaka.
Kuna SGR pia. Kwa sasa maendeleo yakoje kiujumla katika vipande ambavyo vimebaki kwenye ujenzi?
Mkurugenzi wetu mkuu Mhandisi Machibya Shiwa aliwahakikishia Watanzania kwamba fedha zipo na mradi unaendelea, na mimi kwa niaba yake naendelea kuwahakikishia Watanzania kwamba mradi wa SGR unaendelea vizuri sana.
Miongoni mwa changamoto ambazo mlikuwa mkikabiliana nazo ni wizi wa vifaa ambavyo vipo kwenye miundombinu ya reli. Mpaka sasa hali ikoje na hatua gani ambazo mmezichukua?
Nichukue nafasi hii kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan kikosi chetu cha polisi reli kwa kweli na kitengo chetu cha safety, yani cha usalama, wanaendelea na operesheni za kila siku. Leo unasafiri kwa saa takribani 3 kutoka Dodoma, unaweza ukaangalia wafanya biashara wanaweza kunufaika, lakini pia katika usafirishaji wa mizigo unasafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa takribani saa 4, na mzigo ule unaochukua Dodoma unakwenda nje ya nchi. Awali mtu alikuwa anatoka Rwanda, Burundi na zile nchi za maziwa makuu zinakuja mpaka Dar es Salaam kwa malori kufata mzigo. Leo zinaishia Dodoma na kurudi. Kwa vitendo vya uharibifu wa miundombinu yetu kwa kweli vinapaswa kukemewa.